Roho Mtakatifu tusaidie.
Holy Spirit, help us.
Hebu weka mkono kifuani pako.
Put your hand on your chest.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
naachilia neema na nguvu yako na uweza wako mchana wa leo.
I'm releasing your power and your grace in this afternoon.
Roho Mtakatifu katawale,
Holy Spirit, reign over here.
kajidhihirishe ukiwafungua macho ya kiroho na kuona,
Reveal yourself by opening our spiritual eyes so that we can see.
waone kama wewe unavyoona Mungu,
So that we can see the way you see, oh God.
wasikie kama wewe Mungu unavyosikia,
To hear as you hear, oh God.
wafungue katika ulimwengu wa roho,
Release us in the spiritual realm
waone hata yale ninayotamka na kuyasema.
so that they can see what I always speak.
Roho Mtakatifu kajidhihirishe katika siku za mwisho,
Holy Spirit, reveal at this end of the age,
ukitenda ishara na miujiza,
performing the signs and the wonders,
ili wakujue kwamba wewe ni Mungu mkuu.
so that they can know that you are the mighty God.
Karibu mchana wa leo kwa dakika hizi 25, ninaomba Roho Mtakatifu kashuke na kuwahudumia watu kwa jina la Yesu.
Visit us this afternoon. In these 25 minutes, I'm asking you, Holy Spirit, come down and serve unto us in the name of Jesus.
Kila pango lolote la ibilisi lililoko hapa,
Any evil plans in here, in the name of Jesus,
katika jina la Yesu ninabomoa kila mawazo mtawanyiko katikati ya watu hao,
I destroy every evil thoughts amongst these people.
kila roho ya kipepo na kishetani inayoleta mahubiri ya uongo na ya uongo yanayotembea ndani yao,
Any demonic summons and satanic summons amongst them.
mawazo yote yaliyokata tamaa na kuchoka,
The thoughts of giving up and weary.
shetani na malaika zako unaleta usingizi na uchovu wa kila namna mahali hapa, karabosi aterebo, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka mahali hapa, toka ndani ya watu hawa, toka ndani ya mioyo yao, toka ndani ya fahamu zao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
You, Satan, with your agents, who brings slumbering here and the tiresome. Come out of here in the name of Jesus. Come out of here. Come out of here. Come out of here. Come out of those people. Come out of their hearts. Come out of their minds. Come out in the name of Jesus. I command in the name of Jesus.
Achilia sasa watu hao, achilia sasa mioyo yao, roho ya kuzimu achilia, achilia watu hao, nenda kuzimu, achilia nafsi hizo, achilia roho hizo kwa jina la Yesu.
Release these people. Release their hearts. You demon spirit, out of these people. You go to the hell. Release their souls. Release their spirits. In the name of Jesus.
Na kunyang'anya roho hizo, na kunyang'anya nafsi hizo, na kunyang'anya akili zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I take the spirits from you. I take those souls from you. I take their minds from you. In Jesus' name. In Jesus' name.
Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia uwezo wa Mungu katika jina la Yesu.
I'm releasing the power of God. I'm releasing the mighty power of God. In Jesus' name.
Roho Mtakatifu atembelee, Roho Mtakatifu aguse katika jina la Yesu, amen.
Holy Spirit, visit us. Holy Spirit, touch us. In Jesus' mighty name. Amen.
Ujumbe wangu unasema sisi tumependelewa,
My message is titled, We Are Favored.
sisi tumependelewa.
We are favored.
Hili neno lilikuja karibu wiki nzima likisema na mimi.
This word came into me almost a week.
Unajua, unaweza ukaishi kwenye dunia usijue wewe ni nani,
You know, you can live in this world without understanding or recognizing who you are.
na ukajiona sio mtu wa maana wala wa thamani.
And you can see yourself as if you are not a precious person.
Unajua, kwa watu wa dunia huwa wanawaza, wanaangalia CV yako ya kibinadamu,
You know, for the Gentiles and the people of the world, they look upon your CV, curriculum vitae.
lakini Mungu sivyo alivyo.
But that's not the thoughts of God.
Mtazamo wa Mungu ni tofauti.
The thoughts of God and the plans of God is quite different.
Mungu alivyotuita, ametuita watu wa kila kabila na kila taifa na kila lugha na kila jinsia tofauti.
The way God called us, He has called people of various tribes, of various language and various nations.
Wapo wasomi, wapo wasiosoma,
There are educated and the non-educated.
wapo matajiri, wapo watu wa kawaida ambao sio matajiri,
There are the rich people and the non-rich people.
wapo wazungu, wapo watu weusi, lakini kwa Mungu hawa watu ni mamoja.
There are the whites and the black ones. But before God, they are all one.
Aliyesoma na asiyesoma kwa Mungu cheo ni hiki kimoja,
The literate and the illiterate, they have the same position before God.
na ndio maana nasema tumependelewa.
That's why we say we are favored.
Na ndio maana Biblia sehemu nyingine katika Wakorintho inasema kwamba si wengi wenye cheo walioitwa,
Not many having positions that have been called.
sio wenye nguvu, wenye uwezo wa kila namna walioitwa.
Not the powerful one. The mighty ones that have been called.
Ingekuwa hivyo, sisi watu wa kawaida tusingekuwa na nafasi kwenye ufalme wa Mungu.
If otherwise it will be so, the ordinary people will not have a position before the kingdom of God.
Kwa hiyo ujijue kwamba wewe ni mtu wa maana sana.
Kuwakilisha ujumbe duniani kote,
To represent the message of God unto the whole world.
ujumbe wa Masihi au wa Yesu Kristo.
The message of Messiah, that is Jesus Christ.
Lakini Waisraeli wakakataa hiyo neema.
But they rejected that grace.
Mungu akageukia mataifa,
Therefore, God turned to the Gentiles.
akatupa huduma ya upatanisho.
He gave us the mediation ministry.
Kwa hiyo hebu fikiria, ilikuwa taifa la Israeli ndio limechaguliwa,
Therefore, think of that. It was the nation of Israel that was chosen,
ndio lipite kutangaza fadhili za Mungu na sheria za Mungu duniani kote.
that should proclaim the law and the kindness of God unto the whole world. And when they rejected God,
Walipomkataa Yesu akaamua kugeukia ulimwengu,
therefore Jesus turned to the heathens and the Gentiles.
ndio tukaitwa sisi akina George na wewe pia.
Therefore, this is why George and you have been called.
Kwa hiyo Yesu amegharimia uhai wake,
Therefore, Jesus paid the price.
yaani ametoa uhai wake, uzima wake
That means he has given his life and his blood.
na damu yake, yaani amemwaga damu yake.
That means he has shed his blood.
Ni nani anaweza kutoa uhai kwa ajili ya mwingine?
Who can be a ransom of giving his life for others?
Sasa wengi hawajui, ndio maana kutenda dhambi mtu anaona ni kitu cha kawaida,
Therefore, most people are unaware of that. That's why they see it is an ordinary thing committing sins.
lakini jua Yesu amekufa kwa ajili yetu.
But you have to know that Jesus died for us.
Unajua mtu anaweza akachezechezea wokovu,
You know, some can play for the salvation.
kufanya dhambi sio tatizo.
Committing sin is not a normal, it's not a very important thing.
Anaingia kanisani, anatoka anatenda dhambi tu,
Coming to the church, going out is still committing sin.
hajui uthamani.
He do not know the preciousness.
Sawa sawa na hii pete
It's like this ring here.
hii, nisipomwambia mtu kwamba ni ya dhahabu na ina gramu ngapi, nikimpatia ataona kitu cha ovyo.
If I tell nobody that how precious or value it is and how many grams, and it is the gold ring, this ring,
Hii pete nikikwambia madini yake ni ya dhahabu na gramu yake kadhaa
if I tell you how many grams it is,
na thamani yake ni kiasi kadhaa,
and it is cost how much money it is, you may be shocked.
utashituka. Yaani hela zote amevaa kwenye kidole tu,
That means that the whole money have been put into the finger.
kwenye kidole tu, kidole tu ndio hela yote.
Just a finger, that whole amount of money.
Lakini ukimpa mtu asiyejua dhahabu
But if you give it to someone who do not know what is gold,
anaweza kaikanyaga kanyaga tu,
he can just stumble it.
ah, hii nini?
What is this?
Hii nini? Hakuna kitu.
What is this? It is nothing.
Hii hakuna kitu. Ndio sawa sawa na watu hawajui thamani ya damu iliyomwagika msalabani.
This is why most people are unaware of the preciousness of blood which was shed at the Calvary.
Kwa dakika hizi 20 sikiliza.
For these 20 minutes, may you please be attentive and listen.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 nitasoma.
From the First Peter chapter 1, verse 18 and 19. I'll read it.
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila na waa.
Amen. From the First Peter verse 1, I mean chapter 1, verse 18 through 19. It says, yes, knowing that you were ransomed from the futile ways inherited from your forefathers, not with perishable things as silver or gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb without blemish or spot.
Unaweza ukaona haya maandiko,
You can see the scriptures
Petro anaandika kwa watu waliokuwa wametawanyika, Wakristo waliokuwa wametawanyika.
that Peter was writing to the Christians that were dispersed the world.
Na ukisoma vizuri utaona hao watu walikuwa wameokoka, lakini wanacheza cheza na wokovu,
And if you read it carefully, they were born again people, born again Christians, but they are mingling into the salvation.
walikuwa hawajali, hawajali.
Playing. They were not careful with the salvation.
Sasa walikuwa hawaoni thamani ya damu ya Yesu.
They didn't know, recognize how precious and the value the blood of Jesus is.
Sasa Petro anajaribu kuwaandikia
Therefore, Peter was writing to them
kwamba wasirudie kwenye mwenendo wao usiofaa wa zamani.
that they have not to turn back to their futile ways that they did before.
Unajua, unaweza kuwa umeokoka
You know, might be born again, and you are in the church, and you don't care for the salvation, and still you are committing your own things.
na huko kanisani na usijali wokovu, ukawa unaendelea kufanya mambo yako. Ndio hao watu
This, like these people,
anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
that you can be taken away of the futile ways of the evil things that you have inherited from your Forefathers.
Kumbuka anazungumza kizazi kile cha wana wa Israeli waliotoka Misri wanaenda Kanaani.
He is speaking to the generation of Israel that was taken from Egypt to promised land of Canaan.
Waligeuka wakageukia miungu,
They turned to the gods
wakaendelea mambo ya zamani.
and they did their strange things that they did before.
Sawa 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 leo.
It's like the current life.
Hapa tumetoka kila kabila na kila taifa na kila lugha na kila mwenendo, kila desturi hapa tuko tofauti tofauti.
We are of various nations, various tribes, of various kinds and care from various ways that we have been brought here.
Wazazi wako umewakuta wanakwenda kwa waganga, wanaenda kutambika, umewakuta na wewe ukalelewa huko.
And you met your parents going worshiping to the idols and witch doctors, and you've been cared in that way.
Ukaamua kuokoka.
And God, by luck, saved you.
Usipojaa Roho utaanza kukumbuka ulikokuwa unakwenda kwa waganga na wachawi.
If you are not filled with the Spirit, you can remember your futile ways that you did before going to the sorcerer.
Na haya yapo.
And these things happen.
Mtu amelelewa na wazazi wake ni wachawi, wanakwenda huko kwa waganga kutambika tambika, ile roho bado inaikamng'ang'ania na mfuatilia huyu mtu.
It is that monitoring spirit of the family that is monitoring a particular person in a church.
Akaona kwa Mungu huku kunachelewa,
Therefore, he says that get to God, it is delay.
akasema hata lazima na huku nichukue kidogo.
So I have to take a bit from the other way.
Kwa hiyo sio ajabu leo tunakuwa na Wakristo kanisani, lakini wengine ni washirikina, wanaenda kwa waganga na wachawi.
Maybe there are Christians in the church, but still they are polytheists.
Ndio maana hapa anatuambia
And this is why we are told
tusiendelee kwenye mwenendo ule wa kwanza.
we have not to go on with the futile ways.
Mfano, wazazi wako walikuwa ni walevi, wanakunywa pombe, umelelewa huko
Maybe your parents were drunk, were drinking alcohol, and they've been reason in that way.
na wewe ukawa huko huko. Kwa hiyo yale malezi yatakuwa yamekuathiri.
Therefore, for being affected by that care of your parents,
Au wakati mwingine umekuta wazazi wako wanajiachia tu na mambo ya ajabu ajabu,
maybe your parents have met them doing very strange things.
malezi yanaathiri.
You know that the parental care affects a person.
Sikilizeni, wewe ukimkuta mama yako anavaa kimini na mtoto atavaa kimini,
If you find your mom is wearing a miniskirt, also a daughter can put on a miniskirt.
na ndio maana leo tuna shida kanisani leo,
And this is why nowadays in the church there is a problem.
wengine wameathiriwa na malezi.
Some people have been affected by the parental care.
Kwa hiyo kumbadilisha mtu kumleta,
Therefore, changing or transforming that person,
ukimwambia kanisani humu tena vaa mpaka humu, anasema wewe umepitwa na wakati.
if you tell them in the church, you have to put on a very long cloth, so that you are outdated.
Sikilizeni, wanaume wanashawishika kwa kuona.
Listen, brothers. You know that the men are convinced by seeing.
Sasa unapovaa nguo fupi kanisani unataka kumshawishi nani?
Therefore, whom do you want to try in the church?
Mimi nakuuliza unataka kumshawishi nani?
If you put on a short cloth,
Mimi nauliza akina mama, maana hili ni jaribu la kina mama.
this is a temptation of the women.
Na kanisa limefika pabaya,
And the church has gone to a bad condition.
wachungaji hawakemei, maaskofu hawakemei,
The bishops or the pastors do not rebuke that situation.
kwaya zilizokuwa nzuri zimepoteza mwelekeo.
The choirs that were good before but have lost direction.
Sasa hivi tunashuhudia watu wa praise wanavaa vimini, watu wa kwaya wanavaa vimini,
Now, the choir members, praise team members are putting on the miniskirts, the short, tight, and the miniskirts.
alafu kimini kimepasuliwa papwa
And also,
hapa, kimechana, sema hivi kimechana kwa tafsiri bwana. Lazima tuseme ukweli.
we have to speak the truth.
Unafikiri Roho wa Mungu atashuka hapo?
Do you think that the Spirit of God can come down that way?
Ashuki Roho wa Mungu hapo.
There is no Spirit of God which can come down that way.
Hebu leta kiti kimoja hapo, leta kiti kimoja.
Bring one chair here.
Lete haraka.
Bring here.
Hayo wewe umevaa nguo hiyo fupi.
You have put on such a short cloth.
Mmekaa huku kwa hii imefika hapa.
You have sat like that way. It is at the thigh.
Si unaona? Kinachozaliwa huko wewe unakoonyesha huko kinachozaliwa ni mchungaji ndio anahubiri.
What happens?
Wazee wa kanisa wanahubiri.
The pastor is preaching in the church, elders are preaching.
Halafu unakuta sasa majaribu ya kina mama ndio
This is a big trial, a big temptation to the women.
ulichokuwa unashonea na suka.
Why did you put on such a short cloth? Why did you that it was short?
Tusipokemea watu wanatembea uchi makanisani, hatutaki mavazi ya aibu.
We do not want such kind of clothes.
Kama utasema yule mchungaji ni mshamba, nenda kasali kwenye hilo kanisa.
Therefore, if you see that that pastor is outdated, you have to go to another church.
Na Mungu ameniambia lionye kanisa sio la Mungu atakuja kutuuliza, mbona hujasema kweli?
God is going to ask us, why did you not speak the truth?
Mbona hujazungumza? Bora masaka na robo saka na boye bora ikarabo. Acheni michanganyo.
Stop mixing up yourself.
Kama ni mchawi, nenda karoge huko, usiendelee kuingia kanisani uchawi wako.
If you are the sorcerer, do not come here.
Unalia nini kanisani?
Why are you coming here to the church?
Acha.
Stop it.
Bora mashaka. Bora mashaka. Oh! Roho ya uzinzi inatawala kanisa.
The spirit of adultery is in the church.
Mavazi ya aibu yameingia kanisani,
The very shameful clothing are in the church.
na wachungaji na maaskofu hawakemei.
And the pastors and the bishop do not rebuke upon that spirit.
Kwa nini tukuache?
Why should we leave you?
Acha hiyo tabia, hayo mavazi yasiyo ya kuonyesha na ya aibu, valia chumbani kwako, sio kanisani.
Stop that behavior. You have to dress them in your room and not in the church.
Mbona fuata mwenendo wa zamani? Zamani ulikuwa unavaa hayo,
You did it before.
zamani ulikuwa unavaa hayo.
You were putting on such clothes.
Nataka sasa uyahalalishe kanisani.
And you want them to be the right and legal in the church.
Jamani, hili kanisa sio la George hili.
This church do not belong to George.
Hili kanisa ni la Yesu Kristo.
This church belongs to Jesus Christ.
Na Yesu Kristo ameniagiza, ameniambia liambie kanisa la nchi waache dhambi.
And Jesus has commanded me to speak to the church of the nation. They have to stop sinning.
Wachungaji wanaona aibu kuambia watu kweli.
And the pastor sees is shameful telling the truth to the church members.
Haiwezekani, haiwezekani, lazima tubadilike.
It is, we cannot live. We have to change.
Mara nyingi wananiambia, George, mbona unahubiri injili kali namna hii?
Most people are wondering why are you speaking such a very sharp
Niambia mimi ndio nilivyoambiwa niseme.
message. This is what God has told me to speak.
Mtu mwenye kukubali atakaa,
The one who will agree with me, he will be here.
kwa sababu haya mambo unayoona yanafanyika hapa,
Because these things happen here.
matendo makuu ya Mungu ni kwa sababu ya kukazania utakatifu.
The mighty things of God is because we are looking upon the holiness.
Wewe kama hutaki kuokoka, nenda, nenda duniani kabisa, usituharibie kanisa, nenda duniani, nenda duniani.
Do not destroy our church if you want to go on with the salvation.
Acha, acha kanisa la Mungu, nenda duniani,
Go unto the world there.
nenda kabisa.
Go there.
Wewe amua, nenda huko,
You just make a decision of going, because I'll be answerable before God.
kwa sababu mimi nitajibu. Nisipokuambia nitajibu.
If I'm not going to tell you the truth, I'm going to be answerable, I'm accountable before God.